Niliwaeleza ya kwamba pia na sisi tutawashikilia. Kwanza tulisema ili tuweke msingi mzuri ya kanisa la AIPCA. Neno la Mungu linatufundisha ya kwamba my people perish kwa sababu ya nini? Si ndio? For lack of a vision. So mimi nataka niwaeleze ya kwamba nawaomba ninyi kama wana AIPCA tuweke msingi thabiti kwa kuwa na mafundisho kwa hawa viongozi wetu. Muko na college pale Kamulu. Tulikubaliana na maaskofu wenu na viongozi hawa wa Supreme Board ya kwamba tujenge college mzuri ambayo maaskofu hawa na wale wengine wote watasomea, ndio tuwe na msingi thabiti wa kanisa letu la AIPCA. Tayari nimeshatoa milioni 50 ya kuweza kufanya kazi hiyo. Ya pili, mimi niliwaeleza vile vile ya kwamba hii kanisa la AIPCA lazima pia ibarikiwe na headquarters mpya, ndio kuweka AIPCA pamoja. Mimi nataka niwaambie, mnipatie tu nafasi kadogo. Tumeanza kufanya mpango wa mahali ambapo tutajenga hiyo kanisa ama hiyo headquarters. Hii umoja ambayo mumeanzisha itawaletea baraka nyingi sana. I have no doubt in my mind. Alafu ya tatu ni kwamba hapa mbele mesikia vile Mheshimiwa Rigathi amesema tumekuwa na madeni mengi, na ni kweli tumelipa madeni, nazidi na kulipa madeni, na mimi nataka niwahakikishie Wakenya ya kwamba tutahakikisha ya kwamba tunadhibiti uchumi wa Kenya ndio tuwe na taifa ambayo tunaweza kujivunia. Na kati ya madeni mimi nitalipa, talipa ile ya wazungu, talipa ya Eurobond, talipa hiyo ingine, na ya AIPCA pia nitalipa. Si mnajua kuna kadeni mahali, hiyo bado nafanya hesabu na nitawauliza mnisaidie calculator nifanye hesabu nione deni hiyo imefika wapi ndio nilipe, kwa sababu hii kanisa made a huge sacrifice for the independence of our country.